Raha ya burudani ukutane na Simba, raha ya burudani ukutane na Yanga. Siku ya leo ni Simba Day, tuko hapa uwanja wa Taifa. Leo kuna mambo adimu ambayo hujawahi kuyaona, leo yatafanyika hapa. Karibu sana, hii inaitwa Planta Media all the way, hii ni Bongo Star Media. Leo tutakupa matukio yote ambayo yanaendelea hapa katika uwanja wa Taifa. Kuna mengi sana ambayo utayafurahia, kuna vibe zote za mashabiki wa Simba ambazo utazipata siku ya leo kuanzia mwanzo wa mpira mpaka mwisho. Lakini kuna mengi sana natamani tushare na watu ambao wameweza kufika siku ya leo wakiwa wamependeza sana na jezi za Simba. Simba Day ndio leo, unasubiri nini? Karibu sana, hii ni Planta Media.
Bibi yake nani?
Wewe bana.
Yaani maana umesikia? Ule pale wanamtaja albino nani? Ule albino chizi ule. Ule pale albino chizi.
We shabiki wa Simba wa Yanga?
Ni wa Simba, Simba damdamu.
We Simba umeanza kuishabikia lini?
Eh? Tongani baba hapa. Yaani nipo hapa utoto.
Ulikuwa unamjua nani kipindi hicho wewe?
Eh? Kipindi hicho Masona ni tabiba mkubwa.
Eh bana, njoo sasa, unaenda wapi? Leo ni Simba Day.
Eh.
Vibe la Simba kama hivi ambavyo unaliona. Leo mmejiandaje?
Ah, leo tumejiandaa vizuri. Simba kwanza, Simba Day 2020 walikula 6.
Wewe.
Leo anakula 10.
Eh bana.
Eh, leo 10.
Kwa leo kauli mbiu yetu tunasemaje leo?
Eh, leo hatuna kauli mbiu sisi.
Kauli mbiu.
Yaani sisi hatutaki hata ugomvi na Yanga sisi. Sisi wakitaka ugomvi waje. Tarehe 25 nye Yanga sisi 5 Yanga 2. Shamaliza.
Leo unatabiri vipi leo?
Eh? Leo natabiri 10-0.
Anakufa nani sasa?
Eh? Tipi Mazembe.
Wewe unajua TP Mazembe lakini.
Ah, wewe kashuka daraja bwana huyo.
Ah, njoo sasa unakimbilia wapi?
Aliniulize wewe.
We Simba unaionaje mchezo wa leo? Una performance yao unahisi itakuwaje?
Ah, wewe. Yaani Simba leo itakuwa pia biliani, pia kachumbari, pia biliani, pia kachumbari.
Eh bana.
Yaani na mpapa na mpapa kautantaki tu hiyo, inaitwa kautantaki hiyo.
Inaitwaje?
Kautantaki hiyo.
Counter attack.
Eh.
Counter attack, counter attack.
Kautataki. Eh. Eh, nishamaliza hiyo.
Eh bana, njoo sasa unakimbilia wapi?
Ah, nishamaliza.
Kama una vibe sana. Hapo jezi yenyewe umetoa wapi jezi?
Eh. Wewe, huyu mnyama huyu.
Umenunua shilingi ngapi?
Huyu mnyama huyu. Kisikia mnyama anakuwa ndo huyu. Babake. Huyu alimpiga mtu 20 huyu. Huko sijui tu.
Twende kwa mzee, endelea. I say siku ya leo kuna vibe la kutosha, lakini tupo na mzee wetu hapa, kuna mengi sana ambao heshima yako mzee wangu.
Asante baba.
Shikamoo.
Marhaba.
Naona umetinga leo kisimba simba.
Mafanikio ya Simba yamenipa burudani kubwa.
Haya, turudishe siku nyuma. Siku ile, siku ya mtani ulivaa nguo za Yanga. Leo imekuwaje Simba?
Baada ya kuvaa nguo za Yanga siku ya Yanga Day, kutokana na nuksi ya Manara mwenye maneno machafu alituaibisha katika ulimwengu wa michezo. Baada ya kurudi nyumbani, mke wangu hakuruhusu kufanya mapenzi, alininyima wa mapenzi. Baada ya Yanga kufanya unafiki, kurudi nyumbani kama kunyeshewa mvua, aligeuka nyuma akaninyima penzi.